Panapokuwa na usaliti kwamba mwenzako anakupa nafsi yake ama anakupa roho yako mia filmia, wewe huko hauko, ndio mwanzo unamsaliti, ndio mwanzo yani unakuwa hamnazo. Kwa hivyo sasa hivi, yani kama unahisi kuna filfinyange yoyote, unahisi, unajua, you should always trust your instincts. Kwa mfano, unatembea njiani alafu ukakuta kuna njia panda, yani kuna njia mbili, alafu hujui uende kushoto wala kulia. Iwapo instincts zako zitakwambia bwana, Alfani bwana, usiende na hii njia, we nenda na hii, basi achana na hiyo njia, nenda na hiyo nyingine ambayo instincts zako zimekwambia. Sawia na katika mapenzi, iwapo umeanza kumshuku mpenzi wako, sikwambii umchunguze, lakini anza upelelezi, anza kuinitiate hizo conversation. Mbona ana drift apart? Mbona ana, unaelewa kitu gani kimebadilika? Kwa nini amebadilika? Kitu gani kama wewe? Maanake unajua sasa hivi hata wewe ambaye unatafuta bibi ama mke, wewe ambaye unatafuta mahusiano ya kudumu, sawa, umepigwa matukio, lakini unapotafuta bibi ama wewe bibi unapotafuta bwana, the first thing you should ask kwamba umempata Mashibebi, umempata Polini, umempata Mama Madikodiko, umempata Anita, ukampenda tu mtoto mkali. Ah, vipi bwana, mtoto mkali wewe hauna mtu? Akikwambia sina mtu, nilikuwa kwenye ndoa lakini sasa hivi imetoka nini na nini, kila mtu yuko kivyake, muulize what happened, what went wrong where? Ni mwanamume ni mwanamke? Akianza kukupatia sababu za upande mmoja, bimaana yani anaanza mke bwana nilikuwa naye siye kabisa, mke nilikuwa naye vitimbi, lawama analipeleka kule. Mchunguze huyo si mtu, kwa sababu mulipendana ndio mukaamua kuwa kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Kwa hivyo mulitakana mukiwa wawili, na basi hata kwenye tatizo likitokea ni nyote wawili mumesababisha. Sasa ogopa sana mwanamume ama mwanamke ambaye atakuwa kila wakati ukimuuliza, vipi, tatizo lilikuwa nini kwenye ndoa? Ah, bwana mume siye, si hapana. Mume siye kivipi? Kuna sababu kwa kila jambo. Na kama ni makosa kwenye mahusiano, mtu ajipendi peke yake. Kwenye ndoa mtu ajioi ama haolewi akiwa yeye binafsi peke yake. Ni lazima watu wawili wawe kwa pamoja. Kwa hivyo kama ni makosa mumeyatenda nyote kwa pamoja. Kama ni ndoa kuvunjika, nyote wawili mumechangia katika kuvunjika ndoa ama mahusiano. Kwa hivyo ogopa sana msikilizaji.